Kuna mechi ambayo inafuata ya ligi kuu dhidi ya Young Africans, ni mechi ambayo wenyewe mnatakiwa muwe nyumbani. Pengine kumezuka taharuki hivi karibuni, mashabiki na wadau wakihoji kwa nini mechi ipelekwe Dodoma wakati uwanja umefunguliwa. Hebu kwanza tuthibitishe mechi inachezwa Tabora au inachezwa Dodoma?
Mimi niseme mchezo hapo awali tumepewa taarifa kwamba ungefanyika Dodoma. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kufanya maandalizi ya Dodoma. Lakini huku tukiendelea na kwa juhudi kuwaomba ndugu zetu watusaidie huu mchezo ufanyike Tabora. Nikwambie tu kwamba kihistoria huu mchezo ndio utakuwa mchezo wa kwanza baada ya miaka takriban 10 timu ya Tabora kucheza dhidi ya hivi vigogo. Kwao ni historia, ni fursa, ni jambo kubwa. Watoto wamezaliwa sasa hivi wako darasa la 6, la 7, hawajawahi kuiona Yanga, hawajawahi kuiona Simba ikicheza dhidi ya timu yao ya nyumbani katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Hii ni fursa sasa kwao, maana imebakia ni story tu. Walikuwa wakiambua Yanga imecheza na Milambo, Simba imecheza na Milambo, Yanga akacheza na Rhino, Simba akacheza na Rhino, lakini Milambo haipo na Rhino wako kule chini. Kwa sasa hivi ipo Tabora United. So ni fursa kwao kubwa kutengeneza historia, kuishuhudia timu yao ya Tabora United ikipambana na Yanga katika uwanja wao nyumbani.
Kwa maana hiyo ni rasmi, Young Africans anakuja kwenye ardhi ya wana Wanyamwezi na wana Mboka Manyema.
Sijasema hivyo. Nilichosema ni kwamba ni jambo ambalo lina shauku kubwa kwa wanatabora kuiona Yanga hapa.
Na yake bado kuna shaka, kuna sintofahamu kwamba mechi haijawa confirmed kwamba inachezwa Tabora au Dodoma.
Taarifa za awali kama nilizokuambia, mchezo ni Dodoma. Na kutokana na ukubwa wake na heshima yake, tunajitahidi kuhakikisha kwamba mchezo unakuja hapa, lakini taarifa rasmi ni kwamba mchezo upo Dodoma. So ni fursa kubwa sana kwa huu mchezo kuwepo hapa, na ndio maana inabidi tupambane kuhakikisha kwamba mchezo unafanyika hapa. Lakini kama ukiendelea kama ilivyo, itabidi tujiendelee kujipanga kwa ajili ya kucheza huko.
So kama mchezo ikitokea imekuwa ni Dodoma, pengine nyie kama Tabora United mtaondoka siku gani kuelekea Dodoma kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu?
Tuondoka leo. Tuondoka leo, japo itatuuma lakini tutaondoka leo.
Na mnajisikiaje pengine kwenda kucheza viwanja vya ugenini wakati uwanja wenu umefunguliwa?
Ndio maana nakwambia tumeumia sana. Tumeumia sana, lakini hatuna jinsi, itabidi tu tupambane.
Na kigezo kilikuwa ni nini mpaka uwanja ukapelekwa Dodoma wakati uwanja wenu mna tayari kama masaa 72?
Ukishafungiwa unatakiwa uchague kiwanja ndani ya masaa 24, na ndicho kilichotokea.
Wenyewe mapema wakati uwanja hujafungua mkisha chagua uwanja wa Jamhuri.
No, baada ya kufungiwa nadhani tulikaa muda, ikabidi tu tuchague kwa tukua na jinsi, tulipambana kutaka kurudisha huu, lakini kanuni zinatulazimu tuchague.
Sawa, pengine labda una kitu gani cha kuzungumza na Tabora ambao shauku yao ilikuwa ni kufahamu hiki ambacho umekizungumza?
Mimi niwashukuru sana, niwashukuru kwa support yao. Niwaombe radhi, niwaambie tu kwamba waendelee kutusapoti, kila kitu kitaenda vizuri.